Mpenzi msikilizaji wangu, karibu tena kwenye kipindi hiki cha afya ya jamii. Kama kawaida unakuwa nami Dr. Tobias. Nikushukuru kwa kuwa umekuwa moja kati ya watu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu vya afya kupitia channel hii ya Ayoafrica. Leo utakuwa nami tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Ayoafrica, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, hata kama ni maswali yako unaweza ukaweka, na sisi pia tutakuja tutakujibu kama vile ambavyo tutakavyokuwa umeuliza. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Ayoafrica, leo nitakuwa nikizungumzia namna ya kusafisha figo kwa kutumia mchaichai. Namna ya kusafisha figo kwa kutumia mchaichai. Lakini pia mchaichai huo huo unaweza ukatanua nyonga zako wakati au kabla ya muda mfupi ya kuweza kujifungua. Unaweza kutumia mchaichai pia kwa ajili ya kutanua figo au kwa ajili ya kuboresha figo zako kabla au unapokuwa ukitegemea kujifungua ndani ya muda mfupi au ndani ya masaa machache. Ni kuombe tuweze kwenda pamoja, tuende sambamba ili kwamba uweze kuelewa vizuri ni kitu gani ambacho ninachozungumzia. Nianze tu kusema kwamba labda kama hujaelewa ni kwamba mchaichai unatambulika na wengi kutokana na ladha yake nzuri. Wengine wanavutiwa sana na muonekano wake kwa ujumla, hasa jinsi ulivyo. Mchaichai unaweza kuwa ni zao la biashara ambalo halitumii dawa kama yalivyo mazao mengine kwenye kilimo chake. Hauna gharama kubwa kuukuza mpaka kuuvuna. Kwa hiyo mchaichai unatambulika na wengi kutokana na ladha yake nzuri au harufu yake nzuri, na wengine wanavutiwa na muonekano wake kwa ujumla kama ambavyo nimesema. Lakini pia mchaichai ni zao la biashara ambalo halitumii dawa kama ambavyo tumezungumza hapo juu kwamba gharama zake za uoteshaji ni sawa na bure. La msingi tu ni namna ya kuweza kupata mbegu yake na kuweza kuiotesha. Sasa licha ya mmea huo kuongezwa kwenye vyakula vingine kwa ajili ya kuleta harufu nzuri na kuongeza ladha, lakini pia mmea huu unaweza ukatibu magonjwa. Mmea huu hutibu pia baadhi ya magonjwa, lakini watu wengi hawajaelewa. Mpenzi msikilizaji wangu, niseme tu kwamba leo unayo bahati kwa sababu umepata somo zuri au unakwenda kupata somo zuri ambalo linaweza kusaidia kwenye kujenga afya yako. Nikuombe kwamba tuweze kwenda sambamba, nikuombe tu usichoke kunisikiliza, la msingi tu uweze kupata elimu. Kumbuka kwamba hapa tupo kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kwa ajili ya kujenga jamii yetu. Tuamini kwamba jamii ikiwa na afya, basi taifa linajengwa. Sasa tafiti nyingi zilizowahi kufanywa zinaonyesha mmea huo una vichocheo muhimu vinavyoweza kupambana na athari tumboni, mkojo na vidonda. Mchaichai pia unatumika kama vile vinywaji, mfano kwenye chai, kwenye kahawa au kokoa. Majani yake yakichemshwa yanatoa lishe sahihi kwa mlaji. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa tu, lakini pia kwa mtumiaji wa mara kwa mara anaweza kuzuia maambukizi ya saratani. Mtu anayetumia mchaichai mara kwa mara ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuzuia maambukizi ya saratani. Kwa hiyo maambukizi ya saratani yatapita mbali na yeye. Hutibu matatizo ya presha, ugonjwa wa moyo na malaria, hufukuza mbu wakati wa usiku na inatibu mafua na baridi yabisi. Mpenzi msikilizaji wangu, mchaichai unasaidia mmeng'enyo wa chakula, unapunguza msongo wa mawazo, unatibu matatizo ya mifupa na kupunguza maumivu ya hedhi kwa wasichana na wanawake. Lakini pia mchaichai unaondoa taka mwili, unapunguza unene na kuzuia maumivu ya tumbo. Unafunga kuharisha, unasafisha figo, ini, mapafu, kibofu cha mkojo, lakini pia unapunguza matatizo ya UTI na unene. Mpenzi msikilizaji wangu, nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Ayoafrica, nikuombe uweze kusubscribe. Unapofanya hivyo, maana ni kwamba yamkini somo la leo hautalifurahia, lakini huenda somo lijalo linaweza likawa linakuhusu. Kwa utakapoweka video zetu kwa mara ya kwanza, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza pia Kupata video hiyo ambayo tunakuwa tumeiweka kwa wakati huo. Sasa bila kupoteza muda, naomba tuendelee. Nimesema kwamba kwa wajawazito husaidia kutanua nyonga. Mafuta ya mchaichai huimarisha misuli kwa kukinga mwili. Lakini pia mafuta pia yapo ambayo yanatokana na mchaichai. Mafuta hayo yana uwezo wa kutibu fangasi kwa ngozi, fangasi ya ngozi. Lakini pia inaweza kutengeneza vipodozi kama sabuni na lotion. Husaidia pia kuotesha nywele kwa watu wenye kipara. Kwa hiyo kama wewe unaweza kuwa na tatizo la kipara, nywele zinanyonyoka bila sababu, basi nikuombe tu kwamba uweze kutumia mchaichai, uweze kunywa kama kinywaji, itakusaidia sana kurudisha afya au kuboresha afya ya nywele zako. Mafuta ya mchaichai pia hutumika kwenye dawa ya kufukuza mbu. Yanatumika kwenye dawa ya kufukuza mbu. Lakini pia wanasema wanaonywa wanapokunywa yale matone basi, au unapokunywa yale matone yale yanaweza kusaidia kwenye afya yako. Kwa hiyo kikombe kimoja cha maji au kikijaza kinywaji hicho kinaweza kusaidia kuondoa maradhi. Mpenzi msikilizaji wangu, zipo sifa kubwa na ipo nafasi kubwa sana ya mtu ambaye anayetumia kinywaji yani maji ambayo yana mchaichai ndani yake. Nimesema kwamba inaweza kumsaidia mtu kuepukana na tatizo la saratani, lakini pia nimesema kwamba mchaichai unaweza kumsaidia mtu kwenye mmeng'enyo wa chakula, lakini pia unapunguza msongo wa mawazo. Lakini pia tumesema kwamba mchaichai unaweza ukasaidia pia kuimarisha mifupa yako, lakini pia na kupunguza maumivu ya hedhi hasa kwa wasichana na wanawake. Lakini nimesema kwamba pia mchaichai unaondoa taka mwili, lakini pia unapunguza unene na kuzuia maumivu ya tumbo, unafunga kuharisha, unasafisha figo, lakini pia inasafisha ini, mapafu, kibofu cha mkojo na unapunguza matatizo ya UTI na unene. Lakini pia kwa kumalizia nasema kwamba kwa wajawazito husaidia kutanua nyonga. Mafuta mchaichai pia huimarisha misuli kwa kukinga mwili, kwa kukinga mwili. Kwa hiyo hizo ndizo faida pekee ambazo zinazoweza kupatikana katika matumizi au kwenye utumiaji wa majani ya mchaichai. Unangoja ni mpenzi msikilizaji wangu, anza kuyatumia. Ikiwezekana pia unaweza kuyaotesha nyumbani kwako. Ni majani ambayo hayana gharama yote, lakini pia ni majani ambayo yana faida nyingi sana kwenye miili yetu. Mungu akubariki. Niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelee, tutakuwa pamoja muda mwingine na wasaa kama huwa leo. Asante.